Pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Odi. Maana nataka nitaua mtu. Mapili, mnajifungia jamani mpaka saa hizi. Nini mnachojifungia?
Huyu hapa huyu nampenda.
Yaani huyu hapa hivi kweli mnajifungia saa? Mbona kama unisikii? Napiga kelele mnajifungia mpaka saa hizi.
Kwa raha zangu na shida gani?
Una raha gani? Mia huna. Wewe unalala ndani mpaka sasa hivi. Mimi mtoto wako naibiwa nateseka. Wewe unalala, una raha zipi?
Kwa hiyo hapa polisi umekuja kuchukua rabii.
Wameniibia. Wao walivyoniibia mimi nimekuja kutoa taarifa kwamba kitu nitakachomfanya mtu huko watakuja kukuuliza kitovu changu umekiweka wapi. Maana ile nyumba mimi inanizoea vibaya.
Safi sana.
Safi sana nini?
Kwa hiyo umeibiwa sasa, yamekukuta ndo unakuja kuniambia.
Wameniibia milioni 1.5. Kweli milioni 1.5 nime
Najua hiyo milioni na nusu hela. Ndo nakuuliza swali wewe unijibu vizuri. Hizo hela kabla hazijaibiwa kwa nini hujaja kunigongea ili nikuwekee? Kwa hiyo ushaibiwa sasa, umeona uje uninyanyulie mdomo wako hapa, si ndio maana yake?
Gongo mama, hauwezi ukamwamini mtu na pesa. Wanasema usimwamini yote. Mimi mwenyewe sikuamini na mia yangu. Sikuamini na hela yangu. Kwa sababu wewe unaweza ukachukua hela zangu ukasepa na huyo mmeo kibenteni chako.
Kwa hiyo unaniamini kuniletea kesi ndo maana yake?
Mimi nakuja kutoa taarifa. Balaa nitakalofanya pale chini ya mti. Watakuja watu hapa makerubi na macherubi kutoka Uyahudini na kutoka huko Yerusalemu kuja kuomba kwamba kitovu changu umeweka wapi. Mimi wananionaje mimi? Hela nimetoka Kenya nimezipata kwa shida, jasho, damu limenichuruzika. Mtu anakuja kuniibia milioni 1.5. Zuu kuniibia mie. Angekuwa Masantula sihusiki naye. Zuu kuniibia milioni 1.5.
Sasa nisikilize kwa makini.
Hey.
Tena naomba unisikie. Cha kwanza nakwambia hapa sio serikali za mitaa kwamba uniletee kesi mimi nikaamue kesi kwenye manyumba ya watu. Upo? Wewe kama umeibiwa milioni 1.5, sema nao wale wale, cheza nao wale wale. Na mwizi uliosema sasa mwizi unamjua. Haya kilichokufanya uje kwangu kunyulia mdomo sasa mwenyewe nimepumzika kwa raha zangu kitu gani?
Nimekuja kukuambia taarifa. Na ukisikia naenda polisi uje unitoe.
Nikutoe polisi mimi na shida hizo za kukutoa wewe polisi.
Na wameiba hiyo milioni na nusu. Hizo nyingine zilizobaki wakiziiba ndo hapo tanuru itakapoanza kutoa.
Sasa sikiliza Pili, ziko sehemu gani zile? Maana unajua polisi kuna kutoka.
Wape taarifa kwa hiyo milioni 1.5 iliyoibiwa, nyingine achana nazo. Sikuamini kwa hela. Waambie.
Wewe ndio maana umeibiwa wewe. Umezidi kuficha sana hela. Wenzao watakuiba. Tena watakuiba hadi wewe. Wewe hujui ile nyumba kiboko ile. He. Oh. Umeibiwa unaletea mimi kesi.
Mama Pili. Zuu hapa sasa. Mimi nimekimbia bwana nyumbani. Huyu Zunde naye tena anataka kuniambia eti mimi nilale mchana. Sasa mimi kulala mchana mtu mzima kama mimi kweli unataka kunipangia nilale mchana? Sasa mimi hapa nimekimbia kule nyumbani. Kuna kisehemu napita mara moja, nikitoka hapo nataka nije kwako hapo. Mwenyewe nashangaa wazungu ndo ina mwenyewe nashangaa shoga yangu eh. Hao wazungu tu wenyewe hawalali mchana. Sembuse mimi Mwafrika na mimi mwenyewe sasa hivi nina chembe chembe za kizungu. Kwa hiyo utanilazaje mchana? Basi sawa, mimi natoka hapa kwenye hichi kisehemu mara moja kwa shoga yangu mmoja, naenda kumpitia kuongea ongea naye, afu natoka hapo na kuja hapo kwako. Yes, I'll be there in a minute. Haya. Chembe chembe tena shoga yangu.
Baba Juma, sisi ni marafiki wa muda mrefu sana.
Toka tuko wadogo tunacheza wote kombolela, matipwili matipwili, mpaka tunakuwa wakubwa, tunafikia umri huu, kila mtu na majukumu yake.
Ndio.
Sidhani kama kutokopo na umuhimu wa sisi kugombana.
Tumecheza sago.
Tumecheza sago, tumecheza kishimo kati, tumecheza matulatula yale, tumecheza gololi, tumecheza vitu vingi sana.
Kishimo kati.
Nafikiri mpaka ile kio kio anda mjana
Butua uko wenzako.
Alikivunjana wa mwisho akamatwe.
wa mwisho akama ati yule gerezani.
Ila kuna mbakisha baba alikuwa tunampiga huyu.
Wewe kwa zembe.
Alikuwa anaangusha kila muda.
Mlibutua kweli
Wewe kwa unapenda sana michezo ya kibaba baba kibaba mama. Anapenda kucheza mamba.
mlipiga. Mlipiga.
Kwa sasa sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuombana msamaha.
Sawa sawa.
Yaliyopita si ndwele bwana, tugange yajayo. Najua kipindi kile ulikuwa na shida zako, kwa sababu mimi kati naumwa nilikuwa nasikia jinsi mlivyokuwa mnataka kupiga hela.
Unajua Bwana Zunde, maisha ni upendo. Na Mungu ameagiza binadamu tupendane.
Sawa sawa. Ndani love each other.
Na ukiona mwenzako
Mungu ni pendo.
apenda watu, ni pendo watupenda.
Watu Mungu ni pendo.
Umeona? So ukiona mwenzako anadondoka, anatakiwa umuinue.
Mkote.
Sio unamwona mwenzako amedondoka na wewe unamdondokea.
Hilo tatizo.
Unaharibu.
Kweli kweli kabisa.
Na kwa mambo kama ya Grey ya mtaani.
Tuwe na upendo fulani hivi wenye mazingira fulani.
Mimi nafikiri hapa tulipofikia ni kupeana mikono, muona bwana, na kukumbushana tu sisi washikaji. Sababu kipindi kile ulikuwa na matatizo, tukasema tukulete na hii 100,000. Ni kwa upendo. Kama msamaha, unisamee ndugu yako, nilikuletea unaa. Laki
Zunde, unanipa 100,000.
100,000 baba.
Ni upendo tu.
Huu ni upendo ulioshamili.
Ni upendo.
10.
Aisee Zunde, kuhusu misamaha mimi nishasamea muda mrefu tu.
Kabisa kabisa.
Unajua maisha haya hata Bwana wetu kwa sisi wa Kristo tunavyoamini kwamba alisamehe 7 mara 70. Alijitoa kwa ajili ya sisi binadamu, akapigwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu na siku ya tatu akafufuka.
Kweli kweli.
Mimi ni nani nikatae kupokea 100,000? Kwanza kabla hata sijaenda mbali, shikeni 10,000.
Ndio.
Na nyinyi kidogo mtapata hata soda. 5,000 wewe, 5,000 Bwana Makofia.
Ya sawa.
Okay, sawa sawa. Tutachange.
Ya sawa.
Mimi Mr. Baba Juma nitabaki na mzigo wangu huu.
Sawa sawa.
Mimi nafikiri sasa ni wakati, kwa sababu msamaha anatoa Mungu kuwakabidhi binadamu, na sisi binadamu tukisameheana basi wenzetu wanasemaga dua.
Kitimtim, kitimtim, kitimtim jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.
Hebu tufumbe macho. Hebu tufumbe macho kidogo. Baba, nasema asante kwa ajili ya vijana wako hawa wawili waliokaa hapa mbele. Hebu angalia, wamekwenda kukiri kwa kina na kwenda kunipatia mzigo wa 100,000, na mimi kwa huruma yangu nikaenda kuwapatia shilingi 10,000, 5,000 Zunde, 5,000 Bwana Masantula Makofia.
Hallelujah.
Basi kazidishe upendo, amani ikatawale daima na milele yote. Seme amen.
Amen.
Amen. Amen.
Nyinyi ni marafiki zangu sana.
Hivi kabisa kabisa. Yaani namwadisia tu kidogo kwamba nina hela ndugu yangu kaenda kuziiba. Yaani anaenda kuziiba kweli, Zuu ananiibia mimi mwanamke mwenzie. Nimemueleza vizuri kistaarabu. Si akisubiri mimi nimpe hiyo hela. Mbona tumetoka naye mbali, nilikuwa nimepanga nimpe hela kidogo. Eh? Anashindwa kutoka, akaibie wanaume, akaibie madanga, ananiibia mimi kwenye kijumba hichi hichi cha msonge. Nasema hiyo milioni itamtoa roho. Hiyo milioni nitahakikisha roho yake naitoa, naikamua, naikaanga, naitwanga twanga. Ananiibia mimi, anajua mimi nimepata shida gani jamani? Yaani light kama watu wangekuwa wananiona nilivyokuwa Kenya, nilivyokuwa natutumuka mimi, mtu asingeshika hela yangu. Yaani na kwanza tu nimekuja hapa naona mara Zunde ajiumishwe ulimi, mara Baba Juma aje hapa sijui anataka hela yangu. Yaani kila mtu hela yangu anaitolea macho. Kwa nini watu wasitafute zao? Kwa nini binadamu wasitafute hela zao jamani? Pili tu hapa. Yaani Pili akishika hela hii dunia inachanganyikiwa. Nikishika hela hii nyumba inatetemeka. Ni mimi tu ndo mwenye nyota ya pesa, wengine hao hawajishughulishi, watu hawajiongezi kwenda kutafuta pesa. Zuu ananibia hela yangu. Nasema nitafanya balaa hapa, wataitana. Yaani hapa kutachimbika hapa.
Hapa kutachimbika gesi, hapa kutachimbika nakwambia. Wao si hawanijui vizuri, mimi wananichukulia poa. Hela naitafuta kwa jasho. Nimeenda bara, hiyo si bara hilo, si bara hilo. Bara la Afrika nimeruka, nimeenda bara la Afrika kutafuta hela yangu, anakuja kunibia afu anajikimbiza. Tuone atakimbilia wapi. Nafanya balaa hapa watu kwa wanijue. Tena ngoja nikaanze mapinduzi yangu sasa hivi. Ninamnyofoa mmoja mmoja, kama alimpa kaka yake namnyofoa, kama alimpa mme wake naye chini. Yaani hiyo naenda sijui naenda kusomea wapi. Naenda kusomea huko kwa Wayahudi, mshenzi huyu.
Sasa Zunde, wewe fikiria nikwambie.
Ndio.
Wewe tumetoka huko mimi na tuongeongee, atuongee kifaa chochote umefika kwa Baba Juma, umempa laki. Alafu mimi yani huna habari na mimi hata kidogo, kweli?
Sasa wakati tumetoka kule sisi kwenye tukio.
Eh?
Sisi tumenyosha moja kwa moja sasa mimi nitafanya nini?
Ah, mbona unampa Baba Juma afu na mimi je?
Na wewe laki yako ipo. Kwa nini unataka kuongea ongea kati vitu vipo hivi baba?
Laki?
Sasa unataka bei gani?
We, laki? Wewe makubaliano tunakoje? Ni pasu kwa pasu. Umempa Baba Juma laki katika 500,000. Mimi 200,000, wewe 200,000.
Hela yenyewe 500,000. Sawa. Yule pale anachukua laki, huyu hapo anachukua laki. Mimi mwenye mchongo mwenyewe anabaki na 300,000.
We!
Wewe likitokea la kutokea utakuwepo wewe.
Nani? Na mimi mpaka nasimamia kazi yote kufanya watu kujifanya wajinga, kuwapeleka huku, kujifanya wachizi, kuongelesha watoto watu bila sababu za msingi, kujua pokalopoka ovyo ovyo. Anatakiwa ni 200,000 na mimi 200,000 na laki ndio Baba Juma.
Tamaa, tamaa.
Tamaa za nini?
Wewe una tamaa sana.
Tamaa za nini?
Tamaa za hela.
Sasa hela hapa kazi si makubaliano.
Wewe nakwambia ungekopo hivi wewe.
Hey, nini?
Yaani sasa hivi sijui ushatoa ngapi. Sitaki kueleza masuala mengine.
Ni vitu vya kawaida, kwenye kutafuta ni vitu vya kawaida.
Kwani unakuwa hivyo? Kwani unakuwa hivyo?
Kwenye kutafuta ni vitu vya kawaida kwenye kutafuta. Kama tuelewani na
Laki sikupi.
sikia nikwambie. Laki unipi lakini nipe 200,000.
Sio ndio 200,000 sikupi.
Wewe unatakaje?
Laki 200 siwezi kutoa.
Kwa unatakaje?
Na ukizingua sikupi zote.
Eh, bana. Wewe.
Nini?
Kazi yote hii.
Kazi gani yote sasa?
Ah!
Sasa hapa kuna kazi gani eti?
Kuna haja gani kukumbatiana pale kusema kwamba maisha ni upendo? Sasa una upendo gani wewe? Una upendo gani?
Sasa unaleta tamaa ndio maana nakwambia hivyo. Chukua laki hiyo.
Ah, laki hapana bwana.
Na kuongezea 50. 150,000.
Lakini mwanangu wewe fresh tu, lakini sema mwanangu wewe una nani, unatamaa sana.
150,000 si fresh. Ile yenyewe 500,000 tunatolea tolea macho.
Fresh tu, lakini sio maisha hayo.
Mimi nimevunja mpaka vibubu huko, yani nimepekenywa pekenywa kila sehemu natafuta hiyo hela. Alafu unakuja tu kirahisi rahisi tu. Unasema tunataka kupata 200,000. 200,000 mimi lazima nizidi.
Ah, mwanangu ni hela, mwanangu hela, hela, mwanalamu, hela, mwanalamu, hela, mwanalamu, hela, mwanalamu, hela.
Kwa hiyo hapo. Unatakiwa una makubaliano mazuri.
Wewe.
Wewe unalizika nini?
Sasa mbona 140,000?
10,000 si hapa umechukua kwa Bajuma kule.
Baba Juma ipi?
Hii hapa umeweka mfukoni si hapa 10,000 ukijumlisha na hapo.
Sasa ile si ya soda ndio 150,000.
Si ndio inakuwa 150,000. Sasa unatakaje tena?
Sasa si Baba Juma ametoa soda.
Tamaa ndio maana nakwambia una tamaa.
Eh. Inaingilia na ingilia na hela soda na huku inaingilia na ingilia na je?
Sasa mimi sijaigusa. Hiyo nimekupa bei gani laki na hiyo 10,000 inakuwa bei gani?
40. 150,000.
Ulitaka hiyo hiyo bye.
Ah! Sasa hela soda inaendaje kwenye bia? Hela bia inaendaje?
Jamani.
Shoga yangu, ninavyokuambia hizi safari kiuno chote kinafanya kuniuma.
Yaani kama ulikuwa kwenye moyo wangu.
We.
Nilikuwa ninakuwaza na kutamani.
Mimi na wewe. Ha.
Umejileta.
Nimejileta shoga yangu.
Karibu shoga yangu.
Asante. Niko kwenye pita pita zangu nikaona nije nikusalimie shoga yangu eh.
Fanya la maana kuja. Maana na mimi nilikuwa nasubiri muda tu ufike nikutafute japo kwa simu.
Kuna nini kwani? Mbona tena kama kutafuta tafuta kumekuwa kwingi?
Zuu. Ina maana hujui.
Ningekuwa najua shoga yangu ningekuuliza, sijui ndio maana kuuliza kuna nini?
Maana unaona umependeza, naona kama kiwigi kipya, cheni dada umetaradadi. Hey, maana sio kwa miela ile.
Ni hela gani tena Mama P, mbona anataka kunichanganya?
Sasa nakuchanganya kitu gani?
Ah, unavyosema swala la hela, maana mimi mwenyewe hizo hela ninazitafuta sasa hata nizipate.
Zuu. Zuu wewe.
Ndio mimi.
Zuu jamani, sio nasikia huko umeiba hela za Pili. Tena mihela 1.5 milioni. Eh? Zuu shoga yangu. Yaani shoga yangu umeshindwa hata kunipigia simu. Basi mama Pili, mimi nina jambo huku. Uje tulijenge vizuri. Ndugu yangu kaona wewe ukajiona wewe bingwa kuiba ile miela ukaingia mitini.
Hela za mwanangu mwenyewe umeenda kuiba tena umekaa kimya.
Mama Pili, usinitie maneno mdomoni. Mimi sijachukua hela za mtu na wala hata sijui mambo ya hela. Ndo nashangaa mapya, nashangaa tu naambiwa mimi nimeiba hela, lakini mimi sijui chochote kuhusiana na hela. Sasa ningeiba hela shoga yangu, kwanza mimi unanijua ningekuwa hivi? Niache kwenda kujitia maabaya mie tena, nitambe na mji.
Jamani, situgawane basi. Sikiliza sasa nikwambie. Nisikilize basi, sijamaliza shoga yangu. Eh? Katika hiyo milioni 1.5, mimi ukinipa hata shilingi hiyo nusu tu, nitakuwa sisemi chochote, nitanyamaza kimya, maana namjua tena mwanangu kwa ubaili, hela zimeibiwa ndo watu tunajua. Kumbe alikuwa na mihela ndani. Alivyokuwa fisadi kiwembe mtoto yule.
Mimi sina hela, hapo unajisumbua. Yaani shoga yangu hapa mimi nimepita tu kwa wema wangu. Kama unaniperemba pelemba nikupe hata 200,000, kiukweli mimi sina hela, margea kushne, sina chochote. Jamani.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani kitimtim.
Au nimefanya vibaya mimi kuja hapa?
Hujafanya vibaya, maana ungekuwa hujaja hapa hata mimi ningekupigia simu.
Ndo sina shilingi 5 sina.
Hilo donge nono mwenzangu. Naona umeokota sijui umeokota nani kwenye mtende.
Yaani naona tunashindwa kuelewa. Mimi Mama Pili sina hela. Ndo nishakwambia hivyo, hela sina, sasa nifanye nini? Mimi sijaiba na wala sina huruka ya wizi, sina hela. Naona kama vile tena kikao chenyewe kimeingia mchanga. Haya, tajua mwenyewe.
Kula hizo hela uone zitakazotokea mdomoni. Maana sio puani zitakutokea mdomoni. Hela zote anashindwa hata kunipata nusu kidogo. Mtoto kaiba mihela yote ya mwanangu. Mwanangu anajua kafanya kazi gani mpaka kapata mihela kama ile.
Zunde. Zunde. Jamani Zunde.
Nini? Kuna nini?
Zunde, mimi nimeibiwa jamani.
Aka.
Mimi nimeibiwa.
Wa saa ngapi?
Nimeibiwa hela zangu.
Mimi sijakuwepo.
Jamani. Ngoja nikwambie kitu Zunde. Mimi natafuta hela yangu kwa shida, si ndio?
Ndio.
Zuu kweli kaja kuniibia mimi pesa.
Ah, Zuu.
Yesu kaniibia hela yangu. Na nisipunde tu nilikuwa namwambia Zuu mimi nina mihela ndani. Alafu hiyo hela nimepanga hivi, hii nyumba ni ikarabati jamani. Niwanunulie labda hata magari mmoja mmoja. Wewe mume wangu nikununulie kitu chako mwenyewe. Yaani ameniibia hela.
Vitu vyote unavyotaja ni vya msingi. Kwa nini umhadisie Zuu? Eh? Kwa nini usinihadisie mimi? Ona sasa Zuu amekuzunguka anakuibia tena wewe. Zuu kwa nini aibe bwana?
Niliona ni mwanamke mwenzangu, mimi nikamwambia hii hela nimesema hivi nimwekee Zunde nimfanyie surprise, hela ya surprise ameiba.
Zuu ana mkono mrefu toka utotoni. Sijui ushaelewa, hata ufiche nini anakuja anaiba. Popote utapokeka anaiba. Sijui umeelewa?
Sasa kwa nini aniibie mimi lakini kwa nini nishawahi kumwibia chochote chake?
Umesema kuibia bei gani?
Ameniibia milioni 2.
Milioni.
1.5.
Mara kwanza umesema milioni. Milioni usiwe mtu, kama umeibiwa usiwe mtu wa kubadilika badilika. Umeelewa? Kama milioni sema ni milioni.
Ameiba milioni lakini Zunde sasa unasema milioni 1.5 au milioni 2.
Sasa hapo utakapo unazingua kwa sababu baadaye kutatafuta ushahidi na ushahidi na kila kitu.
Sasa yeye
Mwisho wa siku utaonekana ndio umeongeza hela.
mimi ndo nilio 2, 1.5.
Umeibiwa milioni. Wewe sikiliza.
Wao watatafuta ushahidi, mimi ndo nitakuwa nimesimamia jambo lao kwamba nimeibiwa.
Sasa hapo ukitafuta ushahidi ndio pabaya.
Na kwa nini mimi aniibie? Mimi nishawahi kumuibia kitu chake, eh?
Ndio nashangaa, ndio nashangaa.
Yaani anakuja kabisa na mikono yake mirefu pwa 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 anakuja kuniibia mimi hela.
Kakosea sana mwenyewe sijapenda.
Eh? Na kama sio nime Aha, nishajua. Mimi nilikuwa nimekaa pale na Masantula anaongea vitu ambavyo vieleweki. Unakumbuka nilikuja hapa nikakwambia Masantula anaongea vitu vieleweki?
Ah, ndio.
Tumekaa pale Masantula ananiambia sisi tulime sijui gesi, gesi inalimwa, watakuwa wamepanga. Ndio maana Masantula kana ni yeye Masantula kana nifanya niko bize, nikawa bize, yani ilizua ibela. Kwa hiyo yeye Masantula ananipanga.
Kweli. Kweli.
Wamepanga.
Kweli wamekupanga. Sikiliza, Masantula yupo. Masantula yupo.
Yupo.
Nimekuja naye yupo.
Twende. Twende. Ila Zuna nikwambie kitu.
Twende. Yep.
Nikwambie kitu.
Yep.
Sijawahi kufanya balaa.
Na mimi nipo upande wako.
Wewe hunijui. Sijawahi kufanya balaa Zunde.
Yeah.
Balaa naloenda kufanya mimi, ninaloenda kufanya mimi hilo balaa, wewe utakuja kuniomba msamaha.
Nganga nganga. Nganga nganga.
Wewe utaenda kutafuta kitovu changu na hakipo. Twende kwa Masantula.
Nganga nganga.
Milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Imba, shangilia, cheza, inuka, pokea mume.
Nashangaa mume wangu kwanza imekuwaje kwanza?
Cheki kwanza mkoba mke wangu.
Yaani umedanga, umeona vitoshi sasa unaletea mkoba mume wangu nyumbani. Si mkoba wa kike au zawadi?
Nikwambie mke wangu. Unajua shida kaumbiwa mwanadamu na raha kaumbiwa mwanadamu. Vyote vinatuhusu sisi? Vinatuhusu sisi.
Sisi.
Lakini wakati wa furaha usifurahi peke yako. Furahi na mwenzako. Huu mkoba wa kwako mama.
We. Mkoba wa kwangu.
Kamata kwanza huu mkoba kwanza.
Bajuma.
Cheki sasa humo ndani mazaga mazaga yake aliyoyaweka humo.
Bajuma una mapenzi.
Kuna kuku kishingo humo mama, kuna kuku kishingo humo.
Mama, mama, mama. Alafu sasa ulioyafanya humu ndani, mama yangu kuku kaloanisha vijola vingine humu ndani.
Hihi.
Wewe. Bajuma tu wewe.
Tulia, tulia.
Mimi ndo maana kupenda mume wangu jamani.
Tulia. Yaani nataka upendeze mke wangu, yaani mwaka huu ni kupendeza tu.
Wewe.
Ni kupendeza tu. Sasa huyo hapo kuku huyo nataka umpike hapa leo, yani yapwihe mpaka majirani wachonyote. Mtie ndimu mama.
Sasa sikia.
Mtie na iliki.
Wewe ulifaa Zanzibar. Makorokoro yote hapa mama.
Sanukie.
Mume wangu kama yaani vitu vyote vimo ulivyovitaja.
Asa.
Ya ulijuaje?
Nakupenda mke wangu. Nakupenda. Yote ni kwa sababu ya upendo.
Mume wangu asante.
Sawa.
Sasa mume wangu
Ndio.
sijui hata nikwambiaje. Si Pili kaibiwa?
Pili kaibiwa.
Pili kaibiwa. Nimepata taarifa Pili kaibiwa 1.5 milioni mume wangu.
Chineke mwe.
Sasa inasemekana mwizi mwenyewe kibaka mzoefu Zuu.
Zuu kaiba hiyo hela.
Unaambiwa Zuu kaiba hizo hela.
Nyumba ina kitimtimu ile rafiki yangu, mara limekuja hili mara limekuja lile. Kwa hiyo sasa hivi sasa hela 1.5 milioni. Mtu kapita nayo kama upepo.
Nasikitika lakini kidogo sisikitiki sana. Kwa nini ile miela silete huku mwanangu nikamwekea? Si roho mbaya hii. Muda wote tunahangaika sisi tunaenda hivi hivi hela hatuna.
Atakuwa mzembe.
Ana 1.5 milioni.
Na kama mtu na hela nyingi, kwa nini uweke kizembezembe mpaka inaenda inaibiwa?
Ndio hapo.
Kwa nini uweke hela kizembezembe hela nyingi kama hiyo? Mtu unakutana na hela ndogo unaficha una
Muda mwingine ndio unaona mambo mengine watu wanajitakia.
maana unakuwa yaani mwizi unamlazimisha kuibie. Hayo tena makubwa hayo.
Mume wangu. Twende bwana ukaoge.
Kwa hiyo wameiba hela. 1 milioni.
1 milioni na nani, ngoja kuchuechue kidogo kama unaingia ulingoni.
Hayo 1.5 milioni tena umenichanganya.
Umeona eh? Mpumbavu sana mtoto huyu. Yaani watu yaani alikuwa kafanya lamana mume wangu.
Angekupa wewe mtu uitunze.
Nakwambiaje? Masantula.
Ngoja.
Ni ngoja nini?
Sasa kwa nini unakuwa kimbele mbele?
Masantula.
Hebu subiri.
Mimi usinisumbue.
Hebu subiri, subiri, subiri.
Mimi usinisumbue.
Subiri.
Mwite Masantula.
Mimi hapa ndo mume wako natakiwa nilisimamie hili swala.
We, mwite Masantula, mimi nataka hela yangu 1,500,000 naitaka hela kubwa hiyo.
Masantula.
Sio milioni, sio milioni.
Milioni, milioni, sio milioni. Sio tunaongea milioni.
1,500,000. Masantula!
We Masantula milioni, sio milioni 1.5.
Mwite, mwite 1,500,000.
Acha uongo basi.
Zumbe 1,500,000.
We milioni, we Masantula. Hebu kumtoa hapa.
Mimi asinisumbue.
Nini?
Mnanimibisha
Hebu kuja.
Makelele ya nini?
changanyiko na maisha,
Makelele ya nini? Makelele ya
Tulia
mnaniibia mimi.
nini?
sasa, punguza basi.
Makelele ya nini?
Ananiibia.
Punguza sasa. Hebu kuja hapa wewe. Nitakupiga kitu.
Nini?
Kwa nini mmemwibia pesa mke wangu?
Mke wangu
Kwa nini mmeniibia pesa?
Pesa. Wewe usinipige sawa, usinipige. Sawa, usinipige. Usinipige, utakuja kuniua bila sababu za msingi we baba.
KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile.
Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama, kitimtim mama, oh, ah, kitimtim mama, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. Kitimtim, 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 mama, kitimtim, jamani, kitimtim, kitimtim, kitim.